Maisha ya watu wenye ualbino yamekuwa ni ya kuwekewa hofu na ya kunyanyapaliwa kutokana na imani potofu zilizojaa katika vichwa vya wengi juu ya watu hao. Hapo zamani, kwa mujibu wa simulizi za mababu na mabibi, walikuwa wanaona kuzaa mtoto mwenye ualbino ni mkosi, na wengine walidiriki hata kumtupa katika misitu minene na wenye wanyama wakali. Suala hili si sahihi, kwani hawa ni watu kama wengine, ingawa wana ukosefu wa vinasaba fulani. Katika kupata elimu zaidi, Kwanza TV imezungumza na kaimu mkurugenzi kutoka hospitali ya Ocean Road, Dr. Stefano Maguha.
Watu wenye ualbino ni watu kama binadamu wengine, kila kitu kiko sawa na binadamu wengine, ila tofauti tu ni kwamba kwenye ngozi zao kuna vinasaba, niseme kwa lugha rahisi, ambavyo kwa kitaalamu tunaita melanin. Hiyo wenyewe hawana melanin, ambayo kazi ya melanin ni kutengeneza rangi ya ngozi.
Kukosekana kwa vinasaba hivyo kwa watu wenye ualbino kunatajwa kuwa wako hatarini zaidi kupata saratani ya ngozi, ambayo kwa sasa inashika nafasi ya pili ya saratani zote inayotokana na kupigwa kwa mionzi mikali ya jua.
Na niseme tu kwamba sio kwamba ni jua tu ili ambalo mtu akitembea juani sehemu ambayo ina jua kali atapata mionzi hatarishi. Saa zingine hata kwenye kivuli kuna mionzi ambayo hatuioni inaweza ikampata mtu.
Dr. Maguha anaonelea kwamba suala la kutoa elimu ya kuongeza uelewa kwa watu wenye ualbino ni jambo la kila mmoja na si la taasisi, serikali wala mashirika binafsi. Lakini njia ipi inaweza kutumika kwa watu hawa katika kujikinga na mionzi mikali ya jua?
Albino wote wanatakiwa wajiepushe kukaa juani, yani kwenye maeneo ya jua kwa kipindi kirefu. Labda kama mtu ni machinga au ni mkulima, unatakiwa uangalie masaa ambayo at least jua sio kali ndio ufanye kazi.
Wakati dunia hii leo ikiazimisha siku hii, nchini Tanzania kumetajwa kuwa ni moja ya nchi zenye idadi kubwa ya watu wenye ualbino, takriban 35,000. Wataalamu wa afya wanaonelea kwamba ni wakati sasa wa kuwaelimisha pia watu wenye ualbino kujali afya zao na kuchukua tahadhari ya maisha yao. Kutoka Dar es Salaam, Asia Gamba, Kwanza TV.